Tumeanza.
Za ndani zimeanza.
Ehe, haya.
Bwana Dida, jana bwana, kwanza kulikuwa kuna matukio mengi. Kulikuwa kuna matukio mengi sana, sijui hata nianze na lipi.
Mengi sana. Mimi nimekuja kuona mengine asubuhi.
Asubuhi ya leo Bwana, jana ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake semaji la Yanga Haji Sunday Manara.
Manara.
Jana alifanya pale Mlimani City. Nimpongeze, shughuli ilifana nzuri sana sana, classic kabisa.
Shughuli ilikuwa nzuri sana. Mapambo mazuri, yani classic kabisa. Yani alafu mimi nilikuwa napenda ile background ambayo amekaa kwa nyuma inajibadilisha wewe.
Nyuma kila saa inajibadilisha badilisha, ilikuwa kuna bonge moja la screen pale.
Alafu yale madhabu ndo alikuwa anataka kupewa bi mdogo we.
Ndio mazahabu yale sasa ndio mazito.
Mbona mazito vile?
Anakuambia bado sioni thamani ya kitu ambacho naweza kukudondokea mke wangu, kukutaka radhi kwa kitu ambacho nimekufanyia. Hata hii ninachokupa kidogo hakikufai, hakikutoshi, lakini chukua, pokea kidogo changu. Unamjua babako alikuwa na maneno mengi.
Kidogo ndugu yangu ule mkono umeenea mkononi huku na mcheni ule mkubwa mkubwa.
Tena ile kuna dhahabu gani ile ambayo nini hasa nini? Kuna grade za dhahabu, si kuna ngapi kataja pale.
Karati ngapi sijui ngapi ngapi sijui ile ya njano ile.
Mama mama. Bibi anacheka cheka, afu unajua sasa bibi
Sio huku kuna wengine mpaka wanachukua dhahabu mpaka wanauliza dhahabu ya nani ya kwa nani Juma Jewelers. Dhahabu nyeupe.
dhahabu nyeupe ieleweki.
Sasa ile nyekundu kabisa ile ya kutoka nani Juma?
Kutoka ndio Abu Dhabi, ndio kwa Waarabu wenyewe huko.
Abu Dhabi huko sijui wapi ile nyekundu. Utamkuta mtu kajitanda dhahabu kama za njano za blue blue sijui kijani.
Kuna kufuru. Basi Dida akampatia, na tukumbuke ya kwamba bibie sasa hivi ni mjamzito tena tumbo linaonekana, mtoto wa Asmilati bwana Dida, mtoto akicheka.
Ni tena tumbo linaonekana kabisa. Mimi nilifurahi kitu kimoja.
Alafu leo itakuwa yule anajifungua mtoto wa kike inshallah. Hajaribika sura kabisa.
Haji Manara kuna kitu alisema, alikata anaulizwa kuhusiana na swala la wake aliokuwa nao, akataja wake zake watano na akasema katika wake zake watano, yani hao watatu walioachana ukimtoa Ruby ambaye yupo ndani sasa hivi, hajawahi kuachana nao kwa ugomvi.
Ndio. Ndio.
Na mpaka leo hii anawasiliana nao vizuri tu.
Na kamtakia kila la heri yule mke wake mwingine.
Na wale wake zake wawili wameshaolewa. Yule mke mwingine yule Nahida yeye hajaolewa na kamtakia kila leo apate ndoa.
Nahida. Apate ndoa.
Lakini anasema kwamba anaongea nao vizuri, hana shida nao.
Shughuli huku.
Shughuli huku kwa huyu mwingine, manake ndio amesema sitaki hata naomba tusimpe marriage.
Airtime.
Kasema kabisa sitaki umpe marriage. Kashaelewa kwamba mwanamke alikuwa anataka nini.
Alikuwa anaitaka na nahisi jana alikuwepo YouTube anaangalia, anajua atatajwa, atatrend leo, yani kwa shule angebeba na angeteleza kidogo tu angemtaja.
Yani ndio maana wangemtaja.
La la la, angefikia lengo lake analolitaka.
Lakini Haji Manara ameongea maneno mazuri sana kwa mkewe.
Mimi nimependa.
Sikilize. Ngoja kidogo.
Nimependa. Mama K kama Mama K.
Huyu ni mwanamke mwenye busara sana. Huyu ni mwanamke mwenye adabu mpaka yani kuna wakati mimi ndo namuogopa zile adabu za ndani. Wallahi ndio hivyo binadamu, wakati mwingine unatiwa upofu mahali ambapo una macho mawili. Nisamehe mke wangu, sina chochote cha kukwambia, nisamehe. Na nakupenda sana. Unajua hata nilipoingia katika majaribu ulikuwa unasema, unanambia mme wangu, najua unanipenda zaidi, na nakuhakikishia penzi langu litadumu kwako, nitaendelea kupenda, nitaendelea kuheshimu. Wewe ni mwanamke miongoni mwa wanawake. Nakupenda mke wangu. Vyombo hivi katambe, wewe mke wa Bugatti. Lakini Ruby ni mfano wa tabia tulizoambiwa wanazo wanawake wa peponi. Tabia, baadhi ya tabia zake huyu mwanamke kweli kweli. Tena wanasema miongoni mwa watu kuna watu, basi miongoni mwa wanawake kuna Ruby. Ruby mashallah, sio mwanamke mchezo. Na namuomba sana Mwenyezi Mungu, mimi na mke wangu Ruby anikutanishe naye tena peponi insha Allah.
Umeona maneno hayo?
Sikia mambo hayo.
Anakuambia Ruby ana tabia
Ehe, ana tabia nzuri.
za mwanamke anayetakiwa kuwa mwanamke kuingia peponi.
Sasa mbona alimuoa mke wa pili?
Amekwambia tamaa za kidunia.
Za kidunia.
Hata haelewi kaenda enda vipi.
Ah, virogo.
Na ndio maana hata alipokuwa anaenda, Ruby alimwambia mume wangu unaenda.
Unaenda.
Lakini kaa ukijua nakupenda na ninajua unanipenda.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwa wote pamoja. Na ndio maana hata Bugatti anakuambia nakuomba msamaha mke wangu.
Mke wangu.
Yaani wewe sasa hivi ashukwa jishaue, wewe ndo mama Bugatti uliobaki. Wengine wote vifurugobe.
Yaani Mwenyezi Mungu atupe maisha marefu, hata tukitangulia tukutane tena peponi.
Tukutane tena peponi. Maneno mazito.
Sikia maneno mazito na matamu.
Maneno mazito hayo.
Mtoto wa kike sasa hivi unaisikiliza mashamshamu, unatamkiwa na mume wako, anakutakia heri sasa hivi.
Tukutane peponi.
Imagine. Bugatti akuishia hapo na amesema kwamba yeye huyu ndio mwanamke wake wa kwanza na wa mwisho, hataki kutiwa hila mbaya, hataki kuoa tena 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 tena. Na tuliona wakati shughuli inaanza, walimfanyia surprise Haji Manara kwa mtoto wake ambaye sasa hivi yupo masomoni nchini Uturuki. Amemtakia heri baba yake kwenye siku yake kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa jana, na kumwambia maneno matamu na kupenda dadi, Mungu akupe maisha marefu, masikilizano yaliyo mema baina yako wewe na mama hapo, na inshallah panapo majaliwa mdogo wangu anapokuja basi akuwe katika malezi ambayo sisi wote umetulea vyema kabisa.